Sawa, zimebakia siku chache kuelekea kushuhudia mtanange wa nusu fainali katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, na nikukumbushe pia hii ni Safari Media ambapo tunaendelea kukupatia updates mbalimbali kutokea katika uwanja huu wa Nangwanda hapa mkoani Mtwara, ambapo tutakwenda kuishuhudia nusu fainali kati ya Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama namna ambavyo mazingira yanakuonyesha, kwa maana tayari baadhi ya wageni wameanza kufika katika mkoa huu Mtwara, hususan maeneo jirani kabisa ya uwanja ambao utakwenda kutumika kwa maana ya Nangwanda Sijaona. Tunaizungumzia nusu fainali ambayo iko kitofauti. Tumetoka kushuhudia namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshaanza kukosa nguvu ama energy unaweza kusema kuelekea katika kutoa ubingwa wa NBC Premier League hapa kwa maana ya Tanzania. Nguvu yao ni moja tu kuelekea katika mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup ambapo tarehe 7 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona tutaishuhudia dabi ya Mzizima ikizizima katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Utakumbuka tulikueleza kuhusiana na ubora wa uwanja ama picha ambayo itakwenda kutumika katika kiwanja hiki cha Nangwanda Sijaona. Sasa tukupeleke katika mazingira ambayo yanapatikana sasa hivi katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, kwa maana ikiwa ni nje ya uwanja, si kwenye pitch ama sio ndani, ni nje ya uwanja ambapo mazingira yanaonyesha kuwa tayari wageni wameanza kufika, kama ambavyo unaona jezi zimeanza kupendeza, jezi tofauti tofauti, kwa maana kwa upande wa Young Africans jezi zipo, unafahamu anapoonekana Simba basi ujue Young Africans iko pembeni, lakini pia Azam wao tayari wameanza kufika taratibu, na nikukumbushe, endelea kufuatilia mitandao ya kijamii kwa maana Instagram andika Safari Media underscore, lakini pia nenda pale YouTube channel yetu andika Safari Media. Hivyo hivyo usisahau subscribe kwa sababu tutaendelea kupatia taarifa mbalimbali za kimichezo kuelekea katika nusu finali hii. Mimi naitwa Amnani Mtikita, endelea kubaki nami. Hii ni Safari Media, tutakusogezea kile ambacho tuko nacho hapa mkoani Mtwara. Karibu. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wametangulia, kwa maana tunafahamu wapo baadhi ambao wako njiani. Nataka kufahamu majina yake na pengine anazungumziaje namna ambavyo kama furaha imeanza kupungua kwa upande wao, kwa sababu jana wametoa sare na Namungo na hii pia ilififisha matumaini kwa wao kuweza kuwania ubingwa, lakini leo tunavyozungumza Young Africans amepata matokeo mbele ya Singida kwa mabao mawili. Habari za wakati huu?
Salama kwema.
Kwema. Nazungumza nani pengine?
Unazungumza na Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports.
Kamati ya Roho Mbaya ni kamati ambayo imekuwa bega kwa bega na Wekundu wa Msimbazi Simba, naifahamu vizuri sana namna ambavyo jana kwanza kutokea Lindi Ruangwa, kwa maana mchezo mmetoa sare, hali ilikuwaje kwa upande wenu nyewe?
Kiukweli hali haikuwa vizuri kwa sababu hatukutarajia katika uwanja wa Majaliwa kutoka sare, kwa sababu tulikuwa tuna mwendelezo takriban mechi 4 zilizosalia kwenye ligi. Tulikuwa tunatamani tuambulie chochote kitu mpaka inafikia hatua ya mechi ya mwisho tuone sasa ni nini kimefanyika. Lakini mwisho wa siku tumeweza kupoteza alama 2 pale. Hayakuwa matarajio yetu sisi kama wana Simba na hatukufurahishwa pia na matokeo yale. Lakini kwa sababu mpira una matokeo matatu tuliyapokea, ndio maana tumetangulia tumekuja Mtwara kwa ajili ya maandalizi ya nusu finali ya Azam Sports Federation.
Kwa maana hii pengine tunaweza kusema msimu huu tena sio wa kwenu kwenye NBC.
Yeah, mpaka sasa hivi dalili zilizopo tunaelekea maji ya jioni kabisa. Ni dhahiri shairi kwamba msimu huu tunaenda kuupoteza tena katika kombe la NBC Tanzania Bara. Maybe kwa msimu ujao, ndio maana unaona nguvu kubwa tumezihamishia kwenye Azam Sports Federation.
Kwa namna ambavyo mlikuwa mnahesabu michezo kabla ya kwenda kucheza na Namungo, unadhani kikosi ambacho kilikuwa kimepangwa katika ule mchezo wa Namungo nyinyi kwenu kiliwafurahisha ama unahisi kuna makosa ambayo yalifanyika pengine?
Naamini hakuna makosa kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba, wote wanahitaji nafasi ili waweze kucheza. Na tukielekea hivi duru la mwisho pia tunahitaji kufanya usajili. Kwa hiyo kuna wachezaji lazima uwape nafasi kuona kwa msimu ujao nitahitaji kuendelea nao au nitawaacha. Na pia ni lengo na dhumuni la benchi la ufundi, sababu Robertinho pia ni kocha ambaye hajasajili pale Simba. Naye pia anatakiwa alete vyombo vyake. Kwa hiyo sasa akiacha wengine asipowatumia itakuja kuwa kama sehemu ya lawama. Lazima aone nafasi hii akiwa hata nje ni yule wa top nani 11 bora ile, akikosa kikosi alioko nje ana nafasi ya kukapa bila kutambua pengo la yule mwingine. Lakini yote kwa yote kikosi hakikuwa kibovu kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba na wote wamesajiliwa kuja kucheza Simba kwa ajili ya kuipatia Simba matokeo. Ila mistake tu na Mungu nao walikuja kitofauti, wamekuja vizuri, na kama unavyojua ni mwisho wa duru, kila mmoja anahitaji kumaliza katika nafasi nzuri. Na ndio maana unaona mechi ilikuwa ya ushindani mkubwa na mwisho siku tukaweza kugawana alama.
Sawa, uko hapa mkoani Mtwara, tunafahamu tunaelekea tarehe 7 kwenye mashindano ya FA kwa maana Azam Sports Federation Cup. Hawa Azam kumbukumbu nzuri ambayo niko nayo ni kwamba wamepata alama 4 kwenye NBC Premier League. Namna gani ambavyo nyie kama mashabiki mnatamani kuelekea katika mchezo wa tarehe 7, pengine mwalimu afanye ama timu pengine ifanye?
Tunachotamani ni kwenye mechi ya Azam Sports Federation ya nusu finali Tuingie kitofauti. Azam ameanza kutuzoea msimu huu, ametuzoea sana kwa sababu tumekuwa tukipata tabu kupata matokeo mbele ya Azam. Kwa hiyo hatutohitaji lirejee, lakini pia uwanja wa Nangwanda tuna historia nao kubwa sana, ni uwanja ambao hujawahi kutuangusha. Pia wana Simba, wachezaji, benchi zima la ufundi kuwekeza nguvu hapa, tunalihitaji ili kombe. Hatuwezi msimu mzima kukosa kombe lolote. Mapinduzi tulipoteza, NBC inaondoka, lilobaki ni Azam Sports Federation. Hilo ndo tunalitarajia kwa sasa hivi. Kwa hiyo nguvu kubwa, naamini hata wao wachezaji wanaelewa kwamba mashabiki wako Mtwara kuna kitu wanahitaji. Pia wana Simba wa Mtwara hawajawaona pia kwa muda mrefu, wanahitaji burudani, mpira gwaride, boli likatembea katika uwanja wa Nangwanda. Kwa hiyo ndo kikubwa tunachokihitaji kwa hiyo siku ya Jumamosi. Sina shaka na kikosi kwa sababu hata jana wachezaji wengi walikuwa nje kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Kikosi ni kipana, ila nafikiri tu umakini wa msimu huu kwenye ligi, kama vile tulikuwa sijui busy na mashindano ya kimataifa, hatukuweza kuwa serious. Ila nasema hata NBC kwa tumeipoteza kizembe. Haikuwa sehemu kwamba kikosi chetu hakina uwezo wa kulichukua lile kombe, hapana. Au wenzetu walikuwa bora zaidi, hapana. Japo timu ndogo zimekuja na uimara mkubwa, kila timu inahitaji kuwa nafasi nzuri, wenye wako mwisho hawahitaji kushuka daraja. Hiyo nayo imeleta challenge, lakini bado yote kwa yote NBC tukiikosa, tumeikosa kizembe kwa msimu huu. Hatutokubali haya yajirudie kwa mwakani.